Bwana, leo tupo na kiongozi wa Freemason. Tumeona so vema tumtembelee tuweze kujua yale mambo ambayo wao wanayafanya chini au siri kubwa zinazopatikana kwenye hiki chama cha Freemason. Ya bwana kiongozi, heshima yako.
Salama, habari yako?
Safi, tumefurahi kuja hapa.
Asante sana, karibu sana.
Kuna watu wengi wanataka kujua siri na mambo ambayo mnayafanya nyie Freemason, mambo ambayo watu wengi wamezania kwamba ni mambo ya kishirikina. Leo tupo hapa, kwanza tungependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mr. Kadungule. Mr. Kadungule ni kiongozi wa chama hiki, lakini dini yetu sio ushirikina, ni dini kama dini zingine. Yeah.
Kwanza kabla hatujazungumzia hizi siri na mambo ya dini mbalimbali ambayo yamejificha, watu wengi hawafahamu. Kwanza tungependa kujua, kuna karatasi umezishika hapo.
Kama ulivyoona watu wengi wamejaa hapo nje, kuna vijana wametoka Kongo, wametoka Botswana, wametoka Zambia, wametoka Kenya, Uganda. Hii tunamsajili mwanachama mpya, lazima asajiliwe katika fomu hizi. Hii fomu naona ya East Africa, kuna fomu ya international, anasajiliwa kwamba yeye ni nani, anaitwa na, ana umri gani, anafanya kazi gani. Yeah, hizi fomu kwa ajili ya usajili. Ndio maana vijana wamekaa wengi hapo nje.
Tumeona wewe kidogo una utofauti na baadhi ya watu wanafanya ibada. Hivi ibada zenu utofauti na ibada zingine ni nini?
Ukiingia kwenye chama chetu ndio utajua ibada zetu zinafanyika muda gani, kwa namna gani. Sisi tuwezi kuweka mambo wazi wakati wewe ni mwandishi wa habari, vitu hivi tutaviweka mtandaoni inakuwa sio vizuri. Mwanachama yote anayeweza kuingia anaweza kujua ibada zetu zinafanyika muda gani, wapi, lakini dini yetu sio ushirikina na haina sio kwamba ni vitu vya ajabu, hapana. Yeah.
Ubize kwa nafasi ambayo toka mwanzo tumefika hapa, tumeona wewe uko bize tofauti na watu wengine. Kwanza tungependa kufahamu wewe ni kiongozi tu kwenye chama kama msemaji au ni kiongozi wa namna gani? Hebu zungumzia kidogo kwenye swala la uongozi.
Mimi ni mfanyabiashara, lakini pili ni kiongozi katika chama hiki. Huu nina ugeni kwa umetoka sehemu mbalimbali. Wametoka kama nilivyokuelekeza, wametoka Kongo, Lubumbashi, wametoka Goma, si Kolwezi, si Sud-Kivu, Nord Kivu huko. Watu wengi wamefika hapa juzi, jana wamekuja sana. Tangu Januari watu tunapokea ugeni. Huu bizi wangu mbona uona ni watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Saudi Arabia, Kenya na nchi mbalimbali, Mozambiki na sehemu mbalimbali. Ndio maana kuna vijana wengi wamepanga foleni huko nje. Kutoka asubuhi tulikuwa kwenye usajili, ndio maana niko na fomu na vijana wengi wamekaa huko nje wanasubiri, wengine wapo kwenye mahoteli huko. Yeah, mimi ni kiongozi kwa East Africa na Tanzania kwa ujumla. Yes.
Tuzungumzie kwa undani kidogo kuhusiana na swala la usajili, na tumeona watu wengi hapo ni vijana, lakini kuna baadhi umri umekwenda kati ya miaka 45 mpaka 60. Limekaaje hilo kwa mtu ambaye anatazama na anashangazwa na jambo hili ambalo watu wengi wanasema ni jambo la ajabu kabisa?
Kimsingi sisi tunasajili ni mtu yote ambaye anaanzia miaka 18 kuendelea juu. Alafu tunasajili jinsia zote, awe wa kike au wa kiume, awe mfanyabiashara asiwe mfanyabiashara, wafanyakazi wa serikali, wasanii, wachezaji wa mpira na watu mbalimbali. Yeah, wanaingia, tunawapokea kwa mikono yote miwili. Yeah.
Kwa mtazamaji au mtu ambaye anakifuatilia hiki chama chenu ambacho mnaita Freemason, maana hapo niona umeandika Freemason, lakini japo kwa imejificha free kuna Mason TZ.
Yes.
Ni faida gani ambayo ina tofauti na watu kuingia kwenye chama chenu?
Cha kwanza, mtu anapoingia katika chama chetu anabadilisha maisha yake kutoka hali ambayo ya kiuchumi ambayo alikuwa anaishi, na sisi tunampa nguvu, tunampa fedha na yaweze kwenda mahali pengine, aweze kusaidia ndugu zake, apate amiliki magari mazuri, amiliki magari mazuri, amiliki nyumba nzuri, amiliki biashara kubwa, asaidie ndugu zake na wasiojiweza. Kama ulivyoona hapo, walio wengi wamekuja, wengine wanaomba msaada, kuna vituo vya watoto yatima tunatoa misaada na kadhalika. Yes. Kwa sisi jukumu letu kama chama ni kuwasaidia watu kutoka mahali pamoja kwenda hatua nyingine. Yes.
Lakini umezungumza kwamba mnawasaidia watu, wakati huo tunaona kwamba watu wengi wanazungumza kuhusiana na mali zenu za Freemason kwamba ni mali ambazo sio nzuri.
Wewe unaweza ukazungumza nini kuhusiana na hili ambalo linasemekana kwamba pesa au mali zenu sio nzuri?
Ingekuwa mali zetu sio nzuri mimi nisingeweza kuingia. Nilifanya research ya hali ya juu miaka 20 iliyopita. Ndio maana niliingia katika chama hiki. Ya, kuna marafiki zangu mpaka sasa hivi wako China huko, wako Marekani huko, wapo katika chama. Hao ndio walioniingiza mimi mpaka kupata uongozi kuweza kuwasajili watu wengine. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo chama chetu sisi sio kwamba ni ushirikina, na chama chetu sisi kinasajili ni mtu yoyote, awe wa kike au wa kiume, awe tajiri awe maskini, ili mradi afuate taratibu. Na kujiunga na chama hiki kuna gharama zipo. Zipo gharama, kwa sababu kujiunga na chama chetu hatutoi kafara ya binadamu.
Watu wengi wametapeliwa na tumeona mabango mbalimbali kwenye mistimu hii ya TANESCO, nguzo za umeme, wanasema wanasajili chama cha Freemason. Wewe unahakikisha vipi kwamba watu watakuwa salama?
Sisi hatubandiki mabango kwenye manguzo, sio hatufanyi nini, hapana. Na sisi hatujitangazi. Na wasiwasi yangu mimi kubwa, hata wewe utakuwa umenihoji hivi utaenda kuweka mtandaoni. Sisi huwa hatujitangazi, ila mtu yoyote ambaye anakuwa amebahatika kunikuta mimi au kukutana na mimi apige video call. Amepata namba yangu popote alipo duniani, anapiga video call, ajiridhishe sura yangu ni hii. Hata nikitoa hivi kofia hii ndio sura yangu mwenyewe. Kwa sababu saizi nimevaa kofia, lakini kuna wakati mwingine mtu sijavaa kofia. Huyo mtu anatakiwa apige video call ajiridhishe. Sasa mtu yoyote anaweza ka upload video yangu akasema mimi ni Kadungule, mimi ni fulani, kumbe sio yeye. Ndio wanatapeliwa kwa mfumo huo watu. Mtu ana shida na kujiunga na chama, anahitaji kupata maelekezo kutoka kwangu na apige video call. Kama nilivyoona nimevua kofia ni mimi, siwezi kufichama kwa sababu mimi ni kiongozi. Yeah. Ukiona mtu anapiga video call anajificha ficha, ujue mtu sio salama. Yeah.
Kiongozi, sisi hatuna cha ziada hapa, tukushukuru, tuseme asante kwa ushirika wenu. Kanisa lenu mnafungua muda gani kwanza?
Sisi makanisa yetu ni siri yetu kwamba sisi tunafanya ibada ya usiku na ibada zingine ziko mchana, lakini ibada zetu ni za siri. Yeah. Ibada zetu ni za siri, sio kwamba ibada ziko wazi.
Watu wamekuja hapa hapa Dar es Salaam hapa, wanakuja kwenye hili jengo lenu, lakini tunashukuru sisi tumewapata siku mwafaka. Kwa nini mnafunga mchana sasa kama mnafanya mchana?
Nimekueleza ibada zetu ni za siri. Wewe ukija hapa Posta hapa Dar es Salaam, ukishaingia hapa Posta, sio kwamba utajiingilia tu, lazima upate connection. Utaweza kufika hapo simuone mtu yote kwenye ile jengo. Wewe umebahatika. Umebahatika ni leo, na leo mlinzi ndio ameenda amekuleta kwamba kwa sababu mimi nipo, lakini muda mwingi tunakuwa tuko safarini, tuko Marekani, tuko Kenya, tuko nchi mbalimbali kwa ajili ya usajili. Lakini unaweza mtu akisema eti naenda kwenye Freemason jengo pale Posta, huwezi kufika ukaingia tu hapa, hapana. Zipo taratibu, lazima ukutane na mimi nikupe maelekezo popote ulipo, unaweza ukapata msaada kokote ulipo au ukafika hapa. Ya, tukakutana.
Haya kiongozi, tunashukuru zaidi.
Yes, asante sana, asante sana, asante sana.
Halo.